Okay, moja ya semina kubwa sana hii hapa, semina ambayo nilikwenda kufundisha Songea, wilaya ya Madaba. Kuna kikundi cha ujasiriamali kilinialika. Naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Mimi nakufundisha ujasiriamali wa aina mbalimbali na madarasa yangu mengi yako mtandaoni kwa WhatsApp. Nina wanafunzi zaidi ya 10,000 ambao wamejifunza kwenye madarasa ya WhatsApp. Karibu sana kujifunza vitu vingi sana kama hivyo unavyoviona hapa. Leo nakuja kukuelezea information fupi kuhusu wanafunzi wangu ambao walinialika nikawafundishe. Walijifunza vitu mbalimbali kama sabuni ya mche, sabuni ya unga. Umeona kama hapo unavyoona hapa wanayeyusha mafuta kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya mche. Hawa walijifunza live, na hata kama wewe ukihitaji kujifunza live, sikiliza utaratibu na vitu ambavyo vinatakiwa uzingatie. Mimi huwa nafundisha live pia, japo madarasa yangu mengi sana ni ya online. Na nakushauri kama uko peke yako au mko wawili watatu, mjiunge kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, mtajifunza mambo mengi sana yatawapa manufaa sana sana sana. Nadhani mnanielewa vizuri au mnanipata vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa umeona hawa wanajifunza sabuni ya mche hiyo live kabisa, niliwaelekeza namna ya kuchanganya mafuta na solution zote. Na ukitaka kujifunza live, cha kwanza hakikisha una wanafunzi kuanzia 30 kuendelea. Hicho ndo kitu cha kwanza. Cha pili, masomo ni kuanzia 1 hadi 5, ambao unaweza ukachagua masomo mawili, matatu, mwisho matano. Na mwalimu ataongeza masomo yake mawili. Mafunzo ni siku 1 hadi siku 3. Umeona, ada ya mwanafunzi ni shilingi 60,000 kwa kila mwanafunzi. Usafiri juu ya mwalimu, malazi juu ya mwalimu, kila kitu, malighafi na kila kitu juu ya mwalimu. Kwa hiyo huo ndo utaratibu wangu mfupi kama wewe unataka kujifunza semina ya live, na hivyo ndo vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Ukishafanya hivyo tu basi mimi nakupa ratiba zangu na kuja kufundisha live kabisa mafunzo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Hapa saizi wanakoroga sabuni kama hivyo unavyoona hapa. Hii ni sabuni ya mche. Umeona? Umeona hii sabuni ya mche. Unakoroga vizuri kabisa sabuni yako ili iweze kuchanganyika vizuri. Umeona hapa tumeweka mchanganyiko wa kwanza, tunakwenda kuweka mchanganyiko ule wa blue mwingine. Lengo tunatengeneza ile rangi ya magadi, ile sabuni ya magadi, nadhani unajua kwamba ina white na blue. Kwa hiyo tunavyofanya tunafanya hivyo. Nadhani unaona kama hivyo jinsi tunavyofanya. Hii seminar live mwenyewe nilikuwepo hapo hapo, nilikuwa nawafundisha wanafunzi namna ya kutengeneza. Somo lilianzia namna ya malighafi, lilianzia jinsi ya kutengeneza moldi, kuweka hiyo nailoni ya ndani. Usipopewa elimu pia huwezi kuiweka hiyo. Umeshaona? Kwa hiyo hivyo hapa tuna mchanganyiko mwingine, tunamalizia huu mwingine mweupe tunaweka, na tutakuja kumaliza ule wa blue. Nitawaelekeza namna ya kutengeneza maua ambayo yapo. Umeona? Kama hivyo unavyoona hapo. Wamevaa vifaa kinga, wako furu kabisa. Kwa hiyo baada hapo tunakwenda kumalizia ule mchanganyiko ule mwingine kama huu unavyoona hapo hivyo. Kwa hiyo hapa tunaenda kukomba vizuri kwenye hili, kwenye hiyo ndoo. Alafu baada ya hapo naenda kumalizia ule mchanganyiko wa blue, nao tunakwenda kuweka kama hivyo unavyoona hapo. Tunaweka vizuri sana. Kwenye comment niambie Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Geita, Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Katoro, matajiri wa Katoro nadhani wananisikia vizuri. Niambie kwenye comment Mwalimu Salanga na kutazama kutoka Drakensberg, South Africa. Niambie kwenye comment, mimi nitakujibu na nitakupa alama ya moto hapo. Kwa hiyo karibu sana kujifunza. Madarasa yetu pia ni ya WhatsApp, unaweza ukajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia namna ya kutengeneza, na pia hata kama unahitaji ushauri pia unaweza ukanipigia ukaniomba ushauri wowote kuhusiana na ujasiriamali na kibiashara. Mimi pia naweza nikakusaidia. Kama nitakuwa busy nitakwambia niko busy, ila kama ushauri pia wa vitu ambavyo navifundisha unaweza ukanipigia na mimi nikakupa ushauri. Sio kukufundisha, kufundisha lazima ulipie pesa, ila kushauri naweza nikakushauri. Fanya 1 2 3. Kuna wanafunzi wengi sana wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia vitu hivi hivi ambavyo wewe labda unavichukulia simple. Wanangu, wale ndugu zangu wa not selected nadhani wanafahamu.
Kwa hiyo wakati wako ni huu kuchukulia fursa. Yaani ukikosa nafasi moja usikae chini kukata tamaa, jua kuna kitu kizuri zaidi Mungu amekupangia au amekupanga nacho akupatie. Kwa hiyo usikate tamaa, amka, pull up your socks, nenda kapambane. Pambana hata kwa njia nyingine, sio lazima kile ambacho umekisomea ndo kikupe pesa. Unaweza ukajaribu kitu kingine kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa, na hakuna aliyeshushwa kwa ajili ya kitu fulani kufahamu. Kila watu wote walijifunza, umeshaelewa? Hata mimi mwenyewe Saranga nilijifunza vingi sana, na hata ambacho nimekisomea si ndo ambacho nakifanya leo, umeshanielewa? Kwa hiyo baada ya hapo unaona hapa nakoroga hivi kwa ajili ya kutengeneza maua yale ya sabuni, yale yatokee maua mazuri kwenye ile sabuni ambayo sisi tunataka itokee. Umeshaona? Kwa hiyo tunakoroga hivyo, safi kabisa, fantastic kama hivyo unavyoona hapo, ili watengeneze maua. Umeona? Kwa hiyo hiyo point yangu ndio iko hivyo. Na maisha ambayo tulikuwa tunaamini hapo kipindi tuko shule na yako mtaani ni vitu viwili tofauti. Nadhani watu wengi mmeona mtaa au tuahidi vile ambavyo sisi tulikuwa tunaamini. Basi tulivyomaliza sabuni tukaweka kando, tukaenda kufundishana batiki, nikawaelekeza namna ya kukunja. Umeona, unakunja mapande matatu. Umeona, ili batiki moja linatoa pande sita la vikoi, nikakata katikati ili hapa pande moja na nikawapa pande moja kundi lingine. Umeona, wenyewe wakawa wanapigana picha hapo, wana enjoy ili somo safi kabisa kujifunza. Umeona, kwa hiyo baada ya hapa nikaenda kwa tena kuwachukua kitambaa kimoja, nikachukua ile jiki ambayo niliwafundisha siku ya nyuma, nikaenda kuwaonyesha namna ya kutengeneza batiki ya kubleach. Semina ilikuwa fantastic, fupi moja kali sana. Kwa hiyo hapa tukaenda kutengeneza batiki ya kubleach, ilitoka vizuri sana sana sana. Umeona? Baada ya hapa nikaambia hii hatutaishia kuibleach, baadaye tutaifanyia spiral. Na wenyewe wakawa wanaonyesha mwalimu, hapa bado hujaweka hii bleach. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuweka bleach hivyo, amani na upendo. Nimefahamiana nao siku moja tu, na hao nakumbuka waliniamini sana, hawanijui siwajui. Walinitumia hela malighafi, nikanunua malighafi. Umeona? Kwa sababu waliniambia malighafi usinunue wewe, malighafi nataka tununue sisi wenyewe. Wanitumia hela malighafi safi kabisa. Baada ya hapa tulienda ndani tukakunja mikunjo ya batiki kama mkeka, msele msele, tulijikunja mikunjo mingi sana kama vile mbavu za mbwa, loketi. Baada ya hapa tumekuja kuchemsha maji kama umeona jinsi walivyopisha, ni maji ya joto, tunakwenda kuchovya batiki zetu. Nikawafundisha namna ya kuchovya ili batiki zisichuje, unafanyaje. Hii nikamwambia hii caustic soda kazi yake kutunza rangi kwenye nguo, na hii sodium hydrosulfate kazi yake kutunza rangi kwenye nguo. Moja hapo ikikosekana, moja haifanyi kazi. Ni vitu vile ambavyo vinasaidiana kwenye ufanyaji kazi. Hakikisha maji yako yanakuwa ya moto, hakikisha rangi yako inakuwa mzuri kabisa, ni sio ile inakuwa rangi ya batiki, sio ile rangi ya sabuni ya maji au ya bidhaa zingine. Baada ya hapa tulichovya, mimi sikushuti kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye nilikuwa na shoot, umeona? Kwa hiyo nikaenda kuwafundisha kuchovya. Baada ya hapa kwenye kukunjua, nikarudi kwenye kamera yangu. Umeona mbavu za mbwa loketi imetoka vizuri, fantastic hivyo. Wenyewe walifurahi sana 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 sana. Kwa hiyo ilitoka batiki mzuri, akaenda akamwambia hii unaenda kuanikwa kivulini. Baada ya hapa umeona tukachukua ile batiki ya njano tukakunjua nayo, tukaangalia inatokeaje. Umeona wanafunzi walifurahi sana kwamba hii batiki mbona imetoka vizuri sana jamani, namshukuru Mungu, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, hii semina ilienda vizuri sana, kila mtu alifurahia. Moja ya mwalimu, kitu ambacho mwalimu anatamani sana akifanya, akifundisha kitu kitoke vile vile, kuliko unatoka shida, utakuta rangi imeexpire, utakuta mafuta yanaganda mapema. Zipo hivyo, wale wanaofahamu wanajua hizo vitu kama hivyo. Kwa hadi majirani ambao walikuja, walikuwa karibu na darasa letu, ilitakiwa waje kwa kuangalia, mbona hapa pana vitu vingi. Jana tumeona sabuni ya unga, sabuni ya maji, jiki, leo batiki, mwisho wana sabuni ya mche. Mbona wana vitu vingi sana. Kwa hiyo nikawa nafundisha hapa, nikawafundisha vitu vingi sana, nikawafundisha na zero capital jinsi ya kufanya, umeona, na mtaji mdogo unafanyaje, nikawafundisha hiyo, nikawafundisha vitu vya vidogo vidogo vya kufanya. Pia hawa ni watu wazima sana, nikawasisitiza sana nyumbani mnakoenda jitahidini kuwafundisha hata wale wadogo zangu ili waweze kujifunza. Unaona? Kwa hiyo nikawafundisha hivyo. Kwa hiyo wakawa wanakunjua hapa batiki moja moja, kama umeona hapa madam ameenda pale amepiga picha. Kwa hiyo vitu fantastic, vitu murua, semina ilifana sana sana sana. Mimi nitakuwa mchawi wa fadhila bila kuwashukuru hawa wanaitwa Ludewa Family Group. Wanapatikana Madaba, umeona, karibu na mashine ya kiaka ya mashine ya kukoboa mpunga.
Umeona? Kwa hiyo niwashukuru sana, wana upendo sana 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 sana. Kwa hiyo batiki zikawa zinakunjuliwa kama hivyo, fantastic kama hiyo. Hapa ikaja zamu ya ile ambayo tuliitia bleach, baadaye tukaiviriga katikati tukaimwagia rangi. Inaitwa spiral. Unaona kama hiyo unavyoiona hapa. Fantastic ilitoka vizuri hapo, na kunguta ilikuwa na mchango sababu tuliwekea chini, ile ilitoka batiki vizuri, mzuri sana na ilipendeza sana sana sana. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, hivi ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Nilihamia kwenye somo la pili la jinsi ya kukata sabuni ya mche ambayo tuliacha toka asubuhi ili iweze kukauka. Nikawafundisha namna sahihi ya kukata. Hakuna haja ya kununua mashine wakati wa kukata. Unaweza ukakata mwenyewe, sabuni ilikuwa safi kabisa. Tatizo kwenye hii sabuni kwamba tuliwahi sana kuikata kwa sababu semina ni siku mbili, itakiwa ni force siku moja tuitengeneze asubuhi na jioni tukate. Kwa hiyo sabuni bado ilikuwa na ubichi wa kutosha, ila kadri tulivyokuwa tunaendelea kuiacha na ilikuwa inazidi kukauka. Na lengo hasa mimi nitaka waelewe namna ya kukata. Walikuwa wanaogopa, wengine walibeba hadi visu wanataka kukata kwa kisu, ila mimi nikawa nawafundisha namna ya kukata, inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo kama unaangalia TikTok, hebu comment, usiache bila kucomment hapo. Kama unaangalia YouTube, hebu comment. Na wewe kama unanifuatilia YouTube tu, nenda na TikTok, huwa naweka video nyingi sana. Hata Instagram, nenda TikTok andika Mwalimu Saranga, au Instagram andika Mwalimu Saranga, hata Facebook andika pia Mwalimu Saranga. Mimi naachia video nyingi, unaweza kawa unaendelea kujifunza. Na kama unaniangalia TikTok, nenda hata YouTube andika Mwalimu Saranga. Kuna channel yetu kubwa sana. Watu walinisapoti toka naanza 2019 hadi leo bado watu wananisapoti. Mimi napenda kuwashukuru sana ambao nyinyi mnanisapoti na timu nzima ya wajasiriamali ambao wanakuja kujifunza kwangu. Kwa sababu ukijifunza kwangu unanisapoti moja, unalipa ada ambayo mimi inanisaidia kushuti video zingine. Pia nalipa ada ambayo mimi inanisaidia kujikimu na familia yangu. Kwa hiyo ada yenu mimi kwangu ina kazi kubwa sana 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 sana. Siwezi kuwaletea vitu vizuri bila nyinyi kulipa ada. Walimu, utasikia wanafunzi, mwalimu tusaidie tu sina hela. Hamna bwana. Hebu lichangie hata kidogo. Kwa hiyo utakuta najitahidi kushusha bei ili kila mmoja ajifunze. Umeshanielewa? Hapa kuna mzee wangu alipanda juu kwa ajili ya kuchukua shot, nikasema mzee, kwa hivyo una shuti toka muda mrefu, basi mimi ngoja na mimi nikuchukue na wewe. Kwa hiyo nikamshuti mzee wangu huyu hapo. Unaona huyu ni mkarimu sana mzee wangu huyu hapa. Huyu ni mkarimu sana, alinichukua tena kutoka Madaba alinipeleka hadi stendi, aliniaga, mimi nikaondoka na safari yangu nikaendelea na safari zingine. Hapa kila mtu alikuwa anajifunza kukata safi kabisa. Kwa hiyo hapa wanajifunza, nikawa nawafundisha jana hapa inabidi ulaze kibao, ukimaliza kukata kwa kulaza kibao inabidi unainua sabuni alafu una nini? Una nini? Ukishainua sabuni unasimamisha kibao. Nikawa nawafundisha baadaye mpaka tukapata sabuni zikawa mzuri kabisa, fantastic sana sana sana. Kila mtu alifurahia. Umeona? Hii semina ilikuwa moja ya semina mzuri sana 2026. Na wewe pia kama unahitaji kujifunza kwa live na Mwalimu Saranga, nipigie simu, mimi nitakupa mwongozo. Hapa panatosha na imani umenielewa. Hebu wasikilize hapo mwisho, na mimi Mwalimu Saranga niliongea kidogo. Kwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo niko Madaba na wanafunzi wangu hao hapa kutoka Ludewa Family Group. Tumekwenda kutengeneza sabuni za magadi, batiki, sabuni za maji, tiles cleaner na jiki kama hivyo unavyoona hapa. Ujasiriamali oe! Ludewa juu! Juu! Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Asante sana. Asante.